Habari, naitwa Samuel Mbuya, meneja kituo kikuu cha utabiri Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mamlaka inapenda kutoa taarifa juu ya uwepo wa kimbunga Batsirai katika eneo la kusini magharibi mwa bahari ya Hindi. Kimbunga hichi kilijitokeza tarehe 27 ya mwezi wa kwanza na mamlaka imeendelea kufuatilia mwenendo wake, ambapo kwa sasa kimbunga hiki kinaelekea katika eneo la kisiwa cha Madagascar kwa upande wa mashariki wa kisiwa hicho. Na mwelekeo wa kimbunga hiki unaonekana kwamba kitavuka katika eneo la kisiwa cha Madagascar na kuingia katika rasi ya Msumbiji. Kutokana na mwelekeo na mwenendo wa kimbunga hiki, mamlaka imefanya uchambuzi wa kina na kuona kwamba hakina uwezekano wa kuja katika maeneo ya nchi yetu. Hata hivyo, kutokana na nguvu na nafasi ya kimbunga hichi katika bahari ya Hindi, tunatarajia kwamba kutakuwa na mabadiliko ya mifumo ya hali ya hewa hapa nchini yanayotokana na uwepo wa kimbunga hichi katika bahari ya Hindi, hali ambayo inatarajiwa kusababisha vipindi vya upepo katika maeneo ya ukanda wa pwani kwa siku ya kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 8 ya mwezi huu wa Februari katika maeneo ya ukanda wa pwani, na mamlaka itaendelea kutoa taarifa kadri ambavyo inaona nguvu ya upepo inaongezeka katika eneo hili la ukanda wa pwani. Sambamba na hali hiyo, pamoja na kwamba tuko katika msimu ya mvua kwa baadhi ya maeneo yanayopata mvua za mara moja kwa mwaka, tunaona kwamba mifumo ya hali ya hewa inatarajiwa pia kuimarika kwa kiasi kikubwa na hivyo kusababisha uwepo wa vipindi vya mvua kubwa kwenye baadhi ya maeneo, na hususan kwa wakati huu kitakapokuwepo kimbunga cha Batsirai katika eneo la bahari ya Hindi, tunatarajia kwamba vipindi vya mvua kubwa vitajitokeza katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya kanda ya kati, mikoa ya nyanda za juu kusini magharibi, kwa maana mikoa ya Iringa, Mbeya, Njombe, Rukwa, lakini pia maeneo ya mkoa wa Morogoro, Pwani pamoja na mikoa ya Lindi na Mtwara. Kutokana na mwenendo wa kimbunga hiki, mamlaka itaendelea kufuatilia na kutoa taarifa za mrejeo kuhusiana na athari ambazo zinaweza zikatokea katika mifumo ya hali ya hewa na kuwapatia wananchi taarifa kadri ambavyo hali itakuwa ikijitokeza. Wananchi wanashauriwa kuendelea kufuatilia taarifa za hali ya hewa na hususani taarifa za mwenendo wa kimbunga hiki, na wasiwe na wasiwasi kuhusiana na uwepo wa kimbunga hiki katika bahari ya Hindi, zaidi ya kuzingatia tahadhari hii ya ongezeko la mvua na uwezekano wa kutokea kwa vipindi vya upepo katika eneo la ukanda wa pwani ya nchi yetu. Asante.